Irani ina haki ya kujibu uchokozi wowote bila huruma yoyote. Ni katika kiwango cha mashambulizi na uharibifu mkubwa uliotokea nchini Irani bado hajajulikana kikamilifu kwa wakati huu. IDF imesema ilikuwa inalenga na kushambulia vifaa vya kutengeneza makombora, maeneo ya kurusha makombora kutoka ardhini na angani na maeneo mengine ya kijeshi. Jeshi la Irani limethibitisha kuwa wanajeshi wawili walikufa wakikabiliana na makombora hayo. Mamlaka za Irani zilisema maeneo katika mikoa ya Tehran, Khuzestan na Lamu yalilengwa. Jeshi la ulinzi la anga la nchi hiyo lilisema kuwa lilifanikiwa kuzuia mashambulizi, lakini maeneo mengine yalipata uharibifu mdogo. Afisa mmoja mkuu wa serikali ya Marekani alisema mashambulizi hayo yalijumuisha maeneo yenye miundombinu ya mafuta ya Irani au vituo vya nyuklia, maeneo ambayo rais wa Marekani Joe Biden alishauri Israeli isishambulie maeneo hayo. Vyombo vya habari vya serikali ya Syria pia viliripoti mashambulizi katika maeneo ya kijeshi katika eneo la kati na kusini mwa Syria, ingawa Israeli haijathibitisha kushambulia taifa hilo. Muda mfupi baada ya saa 8 usiku, vyombo vya habari vya Irani viliripoti mlipuko ndani ya karibu ya mji mkuu wa Tehran. Irani ni taifa linalounga mkono kwa kasi kubwa zaidi makundi mbalimbali katika eneo la Mashariki ya Kati ambayo yana uhasama na Israeli, ikiwa ni pamoja na Hamas na Hezbollah ambayo Israeli inapigana nao vikali. Mwezi wa Aprili, Irani ilifanya shambulizi la kwanza la moja kwa moja dhidi ya Israeli lililokuwa na takribani makombora 300 na ndege zisizokuwa na rubani kulipiza kisasi shambulio la anga la Israeli katika ubalozi wa Irani nchini Syria na kuua makamanda kadhaa wakuu wa tawi la jeshi la Irani linalojulikana kama Iran Revolution Guard Corps. Israeli ilijibu shambulio dogo lililolenga mfumo wa ulinzi wa makombora katika eneo la Irani Istakam. Kisha mwezi Julai, Israeli iliamuru kamanda mkuu wa Hezbollah katika shambulio la anga huko Beirut. Siku iliyofuata, kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliuawa katika mlipuko uliotokea Tehran. Irani ililaumu Israeli, lakini Israeli haikusema chochote. Mwishoni mwa mwezi Septemba, Israeli iliamua kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah huko Beirut pamoja na Abbas Nilforoushan, afisa wa anga wa juu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye kiwango cha mashambulizi na uharibifu uliotokea nchini Irani bado hujajulikana kikamilifu kwa wakati huo. IDF imesema ilikuwa inalenga na kushambulia vifaa vya kutengeneza makombora, maeneo ya kurusha makombora kutoka ardhini hadi angani na maeneo mengine ya kijeshi. Ila jeshi la Irani lilithibitisha kuwa wanajeshi wawili walifariki dunia wakikabiliana na makombora hayo. Iraki yailalamikia Israeli kwa kutumia anga yake kuishambulia Irani. Siku ya Jumatatu, serikali ya Iraki ilitangaza katika taarifa yake kuwa imewasilisha malalamiko kwenye Umoja wa Mataifa kupinga kitendo cha Israeli kutumia anga yake kuishambulia Irani. Katika malalamiko hayo ilielezwa kuwa hatimaye Iraki yailalamikia Israeli kwa kutumia anga yake kuishambulia Irani. Siku ya Jumatatu, serikali ya Iraki ilitangaza katika taarifa yake kuwa inawasilisha malalamiko kwenye Umoja wa Mataifa kupinga kitendo cha Israeli kutumia anga yake kuishambulia Irani. Katika malalamiko yake yaliyoelekezwa kwa Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama, Iraki ililaani matumizi ya Israeli ya anga yake kuishambulia Irani. Katika taarifa yake, Iraki ilieleza hatua ya Israeli kama ni ukiukwaji wa wazi wa anga na mamlaka ya Iraki. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alikuwa ameomba kikao cha dharura na Baraza la Usalama kuhusu shambulio la Israeli dhidi ya Irani. Katika barua aliyomwandikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesisitiza kuwa Tehran anahifadhi haki ya kujibu mashambulizi ya Israeli. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilifanya mkutano leo kujadili mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye siku ya Jumatatu, serikali ya Irani ilitangaza katika taarifa yake kuwa imewasilisha malalamiko kwenye Umoja wa Mataifa kupinga kitendo cha Israeli kutumia anga yake kuishambulia Irani. Wanajeshi 40 wauawa katika shambulio nchini Chad. Takriban wanajeshi 40 wa Chad wameuawa baada ya kambi yao kushambuliwa leo jioni, ofisi ya rais imeripoti habari hiyo. Rais wa Chad Mahamat Deby Ameamuru iundwe tume ya kukabiliana na wahalifu kuwasaka wahalifu wao, kulingana na taarifa kutoka ofisini kwake. Shambulio hilo limeripotiwa kutokea katika kisiwa kiitwacho Balkam katika eneo lenye maasi ambalo liliwahi kufunikwa na maji ya ziwa Chadi kabla ya kupungua kwa kasi kikubwa katika miongo ya hivi karibuni. Hakuna washtakiwa wowote wa shambulio la Jumapili waliotajwa katika taarifa ya ofisi ya rais, lakini eneo hilo liko karibu na maeneo ya mipaka ya Nigeria na Niger ambako wanamgambo wengi wa kijihadi wamepiga kambi eneo hilo. Shambulio la Jumapili ni moja ya mashambulio mabaya zaidi kufanyika dhidi ya wanajeshi wa Chadi tangu mwaka 2020 wakati wanajeshi 100 walipouawa katika uvamizi ambao ulifanyika rais wa wakati huo Idriss Deby kuanzisha operesheni dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali. Ni pigo kwa Rais Deby ambaye pia ni mwanajeshi na mtoto wa rais wa zamani aliyewahi kuwa katika miaka mitatu iliyopita katika vita dhidi ya waasi karibu na mpaka wa Libya. Ni taarifa kutoka huko nchini Chadi. Hatimaye takriban wanajeshi 40 wa Chadi wameuawa baada ya kambi yao kushambuliwa leo jioni, ofisi ya rais imeripoti habari hiyo. Rais wa Chadi Mahamat Deby ameamuru iundwe tume ya kukabiliana na wahalifu kuwasaka wahalifu wao, kulingana na taarifa kutoka ofisini kwake. Hezbollah yamteua Naim Qassem kuwa mlisi wa Hassan Nasrallah. Hezbollah imetangaza uteuzi wa Naim Qassem kama katibu mkuu wa chama kumlisi Hassan Nasrallah mwezi mmoja baada ya mauaji yake katika uvamizi wa Israeli ambao ulilenga makao makuu ya uongozi wa kundi hilo kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwishoni mwa mwezi Septemba. Naibu katibu mkuu wa chama humwakilisha katibu mkuu iwapo kutatokea dharura yoyote ya kisiasa au kiusalama. Ikitokea kifo cha katibu mkuu, naibu wake anaidhinishwa kuelekeza majukumu yake hadi mkutano wa dharura wa Shura utakapofanyika, ambapo kiongozi mpya atachaguliwa kushika nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho. Kwa sasa Qassem anashikilia wadhifa wa naibu katibu mkuu wa Hezbollah, chama cha kisiasa cha kijeshi na jamii ambacho kina misingi maarufu na ushawishi mkubwa miongoni mwa jamii ya Washia nchini Lebanon. Qasim bin Mohammed Naim Qassem alizaliwa Februari mwaka 1953 katika eneo la Bastata mjini Beirut. Ameoa na watoto sita, wavulana wanne na wasichana wawili. Baba yake Muhammad alizaliwa katika mji wa Khalifa katika eneo la Bairin Tafa kusini mwa Lebanon. Alisoma hadi ngazi ya juu ya masomo ya kidini chini ya wanazuoni mashuhuri wa Kishia huko Lebanon. Kando na elimu ya kidini, Naim Qassem alisoma shahada ya kemia katika chuo cha Lebanon mwaka 1971. Qassem pia alisomea shahada uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Lebanon mwaka 1977. Alifanya kazi kama mwalimu kwa madrasa ya sekondari ya umma kwa miaka 6 kwa kuwa na hitimu ya chuo cha walimu kilichohusishwa na Wizara ya Elimu. Alisoma vitabu vingi vya Kiislamu ambavyo vilimpatia uzoefu wa kuzungumza hadharani na kuandaa masomo ya kidini katika umri mdogo. Baada ya hapo, aliingia kuwafunza watoto kwa vikundi kadhaa kila wiki akiwa na umri chini ya miaka 18. Alichangia kuanzishwa kwa muungano wa wanafunzi wa Kiislamu wa Lebanon na kikundi cha vijana wakati alipokuwa katika madarasa ya chuo kikuu kwa lengo la kazi ya wanafunzi ya kuwakilisha mawazo ya Kiislamu ndani ya vyuo vikuu na shule mwanzoni mwa miaka ya 70. Ni taarifa kutoka huko Hezbollah. Hatimaye Hezbollah imetangaza uteuzi wa Amir Qassem kama katibu mkuu wa chama kumlisi Hassan Nasrallah. Ni mwezi mmoja baada ya mauaji yake katika uvamizi wa Israeli ambao ulilenga makao makuu ya uongozi wa kundi hilo kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwishoni mwa mwezi Septemba. Iran inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari ya kuongezeka ambapo itafanya ili la Hatimaye Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa ni miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi zilizopo ni kushambulia kwa wimbi jingine la makombora ya ballistic. Israeli tayari imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini ya mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili kwenye maeneo yao. Hatari kwa Irani itakuwa ni kujizuia kujibu mashambulizi ya Israeli, ni kuonekana kuwa dhaifu, kutishwa na kuzuiwa kwa nguvu na jeshi la Israeli inayoungwa mkono na Marekani. Mwisho wa kiongozi mkuu wa shauri wake wana uwezekano wa kuchukua uamuzi ambao kwa maoni yao utakuwa na madhara kidogo kwa utawala wa Kiislamu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Irani inashambulia kwa Israeli, kwa Israeli inashambulia kwa Irani. Hatimaye Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari kuongezeka ambayo itafanya alikuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa ni miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi zilizopo ni kushambulia kwa wimbi jingine la makombora ya ballistic. Israeli tayari imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini na mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili kwenye maeneo yao. Hatari kwa Irani ikiwa itajizuia kujibu shambulizi la Israeli ni kuonekana kuwa dhaifu, kutishwa na kuzuiwa na nguvu na jeshi la Israeli linaloungwa mkono na serikali ya Marekani. Mwishowe, kiongozi mkuu na washauri wake wana uwezekano wa kuchukua maamuzi ambayo kwa maoni yao utakuwa na madhara kidogo kwa utawala wa Kiislamu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari ya kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa ngumu na mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Naye Irani inahitaji ndege 100 kuishambulia Israeli kwa dakika 5 tu. Nchi ya Irani inahitaji ndege 100 kushambulia Israeli ambayo inahitaji dakika 7 tu, alinukuliwa mkuu wa majeshi wa Irani akisema katika kikao kazi cha wakuu wa idara ya usalama nchini Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Irani inahitaji ndege 100 kuishambulia Israeli ambayo itatumia dakika 7 tu, alinukuliwa mkuu wa majeshi wa Irani akisema katika kikao cha wakuu wa idara ya usalama. Uchumi wa Israeli umeathiriwa na vita, mpaka sasa wametumia dola bilioni 60. Ni katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, nchi ya Israeli imetumia maelfu ya wanajeshi huko Gaza na kusini mwa Lebanoni, imefanya maelfu ya mashambulizi ya angani dhidi ya maadui zake na kutumia mamilioni ya dola kwenye mifumo yake ya ulinzi wa anga ili kuzuia makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Serikali ya Israeli inakadiria kuwa vita vyake dhidi ya Hamas na Hezbollah vimegharimu zaidi ya dola bilioni 60. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye kipindi cha mwaka mmoja uliopita, nchi ya Israeli imetumia maelfu ya wanajeshi huko Gaza na kusini mwa Lebanoni, imefanya maelfu ya mashambulizi ya angani dhidi ya maadui zake na kutumia mamilioni ya dola kwenye mifumo yake ya ulinzi wa anga ili kuzuia makombora na ndege zisizokuwa na rubani.